A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbab alkaram, ndugu zangu watukufu, kwanza kabisa leo tunakusudia kupeana faida mbalimbali, lakini ndugu yako nimekusudia nizungumzie majina takribani nane, majina ambayo ni ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nayo pia vile vile pale utakapoyatumia yatakusaidia katika majambo mbalimbali. Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako mengi sana, lakini haya nane ndio ambayo kwa wakati huu tumekusudia kupeana faida zake kutokana na matatizo mbalimbali ya watu waliokuwa nayo na mitihani mbalimbali inayokusonga. Basi unaweza ukachagua moja katika majina hayo ukalitumia wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufanyia uwepesi kwa namna moja ama nyingine. Unajua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yako mengi, na majina haya kadiri unavyolitumia jina lolote lile unapotaka kulitumia, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia uwepesi. Wengi wanaweza wakajikuta muda mwingine unamwomba Mwenyezi Mungu majibu yanachelewa, au unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majibu upati, lakini kuna baadhi ya vipengele namna ya kuomba, unamuomba vipi? Hata unapotumia majina yake unatumiaje? Kweli Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, fad'uhu biha, muombeni kwa majina hayo mazuri mazuri. Sasa wewe una shida gani na unamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina gani? Kwa chukulia mfano, mtu una shida ya riziki, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Qaharu. Una shida ya riziki, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Mumitu. Una shida ya riziki, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Adharu. Kweli ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, inaingia hapo? Maana yake ni kwamba umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida munasaba na jina munasaba linalolingana na matatizo uliyokuwa nayo au na kile kitu unachokikusudia. Lakini pia yako majina ambayo yanafanya kazi mbalimbali. Kwa hivyo miongoni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna jina ambalo tunaanza kulitaja kwa leo katika kutoa faida ni Al-Muidu. Hii Al-Muidu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man dawama ala dhikrihi biadadihi muddata ayamin wa kana fi martabatin aliya thumma nazala anha yarji'u ilayya fi aqrabi mudda. Hili ni jina ambalo wewe ukiwa una cheo alafu kile cheo au nafasi fulani ukaondolewa, umefukuzwa kazi au umeondolewa nafasi fulani, ulikuwa na daraja fulani, unataka urudi katika daraja lako lile, basi lisome ili jina Al-Muidu kwa idadi ya mara nyingi. Unakaa unasema ya Muidu, ya Muidu, ya Muidu, ya Muidu, ya Muidu, ya Muidu. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo unalisoma ili jina Al-Muidu kwa idadi nyingi. Sawa sawa. Basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na utarudi katika kazi yako au katika nafasi yako ambayo unaikusudia. Kwa ni miongoni katika faida ni hiyo. Lakini kadhalika vile vile kuna jina ambalo Al-Mughni. Mughni ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Mughni. Hii Al-Mughni man dawama ala dhikrihi biadadihi, mwenye kudumu kulitaja kwa idadi yake. Unajua haya majina kuna hii ilmu ya idadi, tukizungumza idadi yake, hata jina Al-Muidu unaweza kulitamka kwa idadi yake. Idadi yake inakuwa vipi? Yani maana yake ni kwamba Al-Mughni, hili jina Mughni lina herufi mim, ghain, nun, ye. Kwa kila herufi moja ina namba, inakuwa ina namba. Zile namba ukizijumlisha idadi yake ndiyo jina, yani ukizipata ile idadi ndio idadi ya jina hilo. Mfano mtu anaitwa au mfano ile aya Yasini. Yasini kuna herufi ngapi? Mbili kwa uandishi, ye na sini. Ye katika idadi maana yake ni 10. Sini katika idadi ni 60. Kwa hiyo unajumlisha ye na sini unapata ngapi? 60. Unapata 70. Yaani ye na sini unapata ngapi? 70. Sio 60. Unapata 70. Kwa hiyo Idadi ya Yasini maana yake unaambiwa ni idadi ni 70. Kwa hivyo hivyo unapokuja katika upande wa jina unaitwa Shabani, shini ni ngapi? Be ni ngapi? Alifu ni ngapi? Nuni ni ngapi? Unajumlisha, alafu ile idadi yake ndio unakuwa ni mwenye kuipata. Kwa wale ambao hawajui masala haya ya idadi, tafuta juzuu ama lile, juzuu ama lile, ukishalipata katika mwanzo mwanzo huku hapa, labda nikuonyeshe kidogo vizuri. Naam, ukishatafuta juzuu ama kama hili hapa mfano wake, alafu utalifungua mwanzo kabla haujafika katika surati al-Fatiha. Hapa kabla hujaingia surati al-Fatiha, basi kuna maneno yameandikwa tamati, unielewe vizuri. Chini hapa kumeandikwa ya maneno abjad, hawaz, huti, kariman, safas, qarashat, sakhadh, dhadhagha. Haya maneno haya, chini ya maneno haya kila neno moja, herufi moja kuna namba. Kwa hivyo hizi ukiangalia ni sawa sawa na ile alifu uliyoizoea wewe, alifu, b, t, c, jim, sawa. Na siku nyingine tutakuja kufafanua, kufundishana, sababu kuna usomaji wa namna nyingi. Wengi tuliozoea huku ni alifu, b, t, c, lakini kuna wengine alifu, b, jim, dali, he, wau, ze na kadhalika. Inategemea na maeneo gani iliyozoeleka hivyo. Ila sasa chukua hapa kwanza hii alifu, b, jim, dali. Kwenye alifu chini yake kuna namba ngapi? Moja. B namba ngapi? Mbili. B namba ngapi? Mbili. Jim namba ngapi? Tatu. Dali namba ngapi? Nne. Kwa hiyo utakuta kuna namba zimeandikwa hapa mpaka 1000 huko. Kwa hiyo wewe kama hujui tu unachukua juzuu lako unaangalia, herufi yangu ni namba ngapi? Sini. Sini imeandikwa ni namba ngapi chini? 60. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa ushaipata elimu ya kujua herufi yako na namba yake na ukajumlisha. Sasa basi unalitaja hili jina kwa idadi yake. Kwa hiyo unaangalia idadi yake unajumlisha, kisha unaanza kulisoma. Naam, pia vile vile Alwakilu, kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaitwa Alwakilu. Man dawama ala dhikrihi biadadihi, mwenye kudumu kulitaja hili jina Alwakili kwa idadi yake, muddata ayamin, kwa muda, wa talaba min Allahi an yantakima lahu mimman dhalamahu, na ukataka kwa Mwenyezi Mungu amuangamize yule ambaye aliyekudhulumu. Kuna mtu kakudhulumu wewe sana tu, kakudhulumu, kukuloga sana, kakudhulumu mali zako nyingi. Akija kwambia nenda popote wewe unanijua mie vizuri, unaona eh? Analinga na wewe ukaamua sasa nataka nimueleze Mola wangu, unatumia jina ili Alwakilu, ya wakilu, ya wakilu, ya wakilu, ya wakilu, ya wakilu, ya wakilu, ya wakilu. Allahu akbar. Unalisoma hilo sawa sawa. Kwa hiyo unakuwa unarudia kila siku kila siku unalisoma hilo jina kwa idadi yake. Naam, lakini pia vile vile kuna jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala linaitwa Alhamidu. Hamidu, Alhamidu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man dhakarahu biadadihi, mwenye kulitaja kwa idadi yake, dubra kulli salati mafrudha, baada ya kila swala iliyofaradhishwa, limuddatin min zamani, kwa muda, alqa Allahu mahamidahu wa mahabbatahu fi qulubi almakhluqina wa yaqidu anhu alsinatul hasidina wa yu'addu inda Allahi min alabidina alhamidina. Ni kwamba jina hili Alhamidu mwenye kulitaja baada ya kila ya swala kwa idadi yake. Sasa nitatoa mfano wa hili jina Alhamidu kujua idadi yake ili kila mmoja aweze kufahamu kwa uzuri. Manake najua mwingine atauliza sasa idadi yake ngapi shekhe? Hii Alhamidu, he ni namba ngapi? Namba 8. Mim ni 40. Ukiwa kujumlisha 8 na 40 unapata 48. Ye ni 10. Kwa hiyo 48 jumlisha 10 unapata 58. Dali ni 4. Kwa hiyo Dari ni nne, ndiyo dari ni nne. Kwa hiyo 58 jumlisha 4 unapata 62. Kwa hiyo maana yake kila baada ya swala wewe unatamka ya Hamidu, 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 ya Hamidu mara 64. Sawa, mara 64. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu wewe, kwanza Mwenyezi Mungu atatia katika nyoyo za viumbe wake mapenzi ya kukupenda. Viumbe watakuwa wanakufurahikia, watu wanakupenda. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu atafunga ndimi za watu mahasidi wanaokusingizia uongo uongo, wanaokuzushia mambo, wanaokutengenezea maneno ambayo hayapo. Sasa wale watu mahasidi wale, Mwenyezi Mungu atafunga ndimi zao. Kila akikaa kwenye kikao chochote na anataka kukutaja vibaya, hawezi. Kwa hiyo itumie hii hata masala ya kazini. Kuna watu wana fitina za maneno kufukuzisha watu kazi, wana fitina za kichawi muda mwingine. Soma hii Alhamidu kila baada ya swala mara 62, wewe utaona tu mambo yako yanakwenda, watu wanakufurahikia, vitimbi nyoyo zao, hasadi zao zinafungika, hawawezi kukutaja kwa mabaya. Lakini pia vile vile wayuaddu indallahi minal abidina alhamidina, pia utahesabika wewe ni katika watu ambao wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, majina yako 8, lakini sitaki kutumia muda mwingi zaidi. Naishia kwa jina hili, baada ya punde namalizia na majina mengine ili uweze kufahamu kwa uzuri zaidi. Mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Maalim Suleiman Ngusura, nipo katika ardhi ya Tabata Kisiwani, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Kisiwani. Unaweza ukanipigia kwa namba zangu hizi 0762 66 40 94, 0762 66 40 94, au unaweza ukanipigia kwa namba 0716 44 77 27. Kama uko nchi ya mbali, ndugu yangu, nchi yoyote unajua wewe, uko katika ardhi ya Omani, katika ardhi za Arabuni huko, uko katika ardhi za maeneo mbalimbali huko Irani, huko sijui China, huko Uingereza, huko Marekani, huko bara lolote, unatamani, unasema natamani shekhe nikuulize, au na maoni, au nataka niombewe dua, basi inshallah moja kwa moja anza kwa alama ya jumlisha katika kunitafuta. Alama ya jumlisha 255 762 66 40 94, kwa maana ya plus 255 716 44 77 27. Ni mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Kwa haya machache, tukutane sehemu ya pili ya haya majina 8 yenye faida ya ajabu sana. Kwa hivyo inshallah baada ya dakika chache tutaileta na sehemu ya pili ya ufafanuzi wa majina mengine yaliyobakia. Alkamalu lillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.